Mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo bunge la Isiolo Kusini kupitia chama cha UDA Tubi Mohamed Tubi alitumia siku ya Jumamosi kuuza sera yake kwa wana Isiolo South ambao alionekana kujitokeza kwa wingi kumsikiliza. Tubi, mwanaye marehemu Mohamed Tubi, alianza kampeni zake katika eneo la Sericho, akaingia Garbatulla kwa mpigo na mwishowe akamalizia siku yake kwa kishindo katika eneo la Kinna. Katika kampeni zake Tubi Junior aliwaahidi masomo yasiyo na malipo, usalama wa kutosha, kushughulikia wafugaji na kutetea wote walioumizwa na wanyamapori miongoni mwa mengine. Tubi Mohamed Tubi aliandamana na viongozi wengi tu akiwemo Katibu Mohamed Liban, CEO Nuh Ibrahim, mwenyekiti wa GEC Rehema Jaldesa, aliyekuwa mbunge eneo hilo Bahari.
Alaikum. Kina yoya. Agenisa mbadada. Kwanza wacha nianze na kuwashukuru venye mumenishika tangu nivalishwe sure mpaka leo, ni mapenzi bila pesa. Na mimi ninawahakikishia nikikaa kwa kiti hivyo hivyo, mapenzi yangu kwenu bila pesa hivyo hivyo. Ya pili, ningependa kushukuru viongozi wote hapa. Kuna bwana CEO, bwana Nu, kuna Madam CEO Mama Rehema, kuna bwana PS. Vile vile hata ile kambi ingine pia ningependa kuwashukuru kwa sababu nyinyi mumeonyesha umoja, hamujakatana kwa mlango ama kabila, mumesema tunataka hiyo kijana. Hata mimi nikaambia viongozi lazima mtafanya kazi pamoja ndio muweze kuenda mbele, ama ni aje? Hivyo hivyo, hivyo hivyo, mimi nawaambia wanakina, hatuwezi toka nje ya serikali ya William Samoei Ruto. Kweli uongo? Ngoja ngoja niwaulize kitu. Unajua bwana CEO ni wa Garba, Madam Rehema ni wa Sericho, yetu Kina ako wapi? Si tunataka haki yetu kwa serikali ya Ruto? Sisi kama watu wa Kina, kwani mnataka kusema Kina hakuna mtu amesoma? Alafu hata sisi lazima munipigie tushinde, tuende tuchukue haki yetu. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa mimi ninawaomba tuendelee hivyo hivyo na mapenzi. Kila kitu baba alikuwa anafanya, nyinyi mnajua. Mimi siogopi chochote. Kama ni fee kwa shilingi 150 million ya CDF, fee Isiolo South inakuwaga 63 million Kenya shilling. Kweli uongo? Kila hakuna mzazi amepeleka mtoto shule mzee akiwa hai amelipa fee. Kweli uongo? Hata mimi ni hivyo hivyo itakuwa mpaka nitoke. Ya pili, mnajua tunapenda kusomesha watoto KMTC na walimu. Kweli uongo? Kwa sababu walimu shule za kwetu zikuwe zinafunzwa na watoto wa walimu wa kwetu, si ni poa hiyo? Kuliko tuletewe mwalimu kutoka pahali ingine, akipata nafasi atoroke aache watoto ya Borana wanakaa hivyo, watoto ya Kina. Sisi tukaamua kusomesha watoto yetu. Sasa hata nyinyi wazazi, watoto wamepita form 4, watoto wamepita D plus and above, tafutieni shule, tafutieni kosi ya kufanya. Hakuna mtoto wa Kina anafaa kukaa nje. Nitalipa fee, afadhali tukae bure. Halo, halo, halo. Kina oye! Kina oye! Ingine mimi nataka kuambia mambo ya vijana. Vijana hamjasahaulika, serikali sasa ni yenu. Sawa, vijana ikwe mvulana ama msichana, Iko program tutaleta, ndio huyu bwana CEO, yeye ni wa vijana, yeye ni serikali amemtuma. Kuna program anasema ako nayo ya vijana yetu, kama kuna tournament za mpira, na pia nyinyi vijana yangu mtakaa munieleze, tuambie bwana CEO ni nini tunataka zaidi, ni nini anaweza tufanyia zaidi. Umeona? Yes, ndio hata sisi kama Kina tuweze kufaidika kwa hii serikali. Kweli uongo? Sasa kuna issue ingine ya mifugo ya wanyamapori upande ya Rapsu. Hiyo kitu inauma. Mi kwangu naona ni dhuluma kwa jamii ya Kina, kwa sababu hata wanyamapori wakiwa watu wetu inachukua muda mingi kulipa. Kweli uongo? Mimi nikikuwa mbunge tafanya vitu mbili. Mmoja, nitajaribu kuleta mswada bunge ya kulipa. Wakikataa tunaenda kwa ya pili. Si niko na CDF? Si niko na CDF? Sasa hata ukiumwa na nyoka tutakaa kama Kina tuseme kama ni shilingi 100 CDF itakulipa. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Hii rasilimali ya CDF ni ya watu wa Isiolo South. Si ya family ya Tubi Bidu, si ya family ya Mame Tubi, sawa? Hii ni rasilimali ya wana Isiolo South. Tumekubaliana mpaka hapo? Hiyo ingine, kuna soko ya Korbesa na kuna soko ya Escort. Kweli, kuna soko ya Korbesa na kuna soko ya Escort. Mimi kitu nitafanya nikiingia kwa kiti, insha Allah, kwa kudra za Mungu, nitaweka polisi pale na nitaweka polisi Korbesa. Sasa hiyo mimi ni serikali bana, mimi ni serikali. Ani serikali beka, ani serikali. Halo, halo. Kina oye, Kina oye. Hata Saturday nitakuwa Algani Boza. Sawa. Saturday tutakuja na viongozi wengine, na hata viongozi wale wako hapa tumewakaribisha, na hata raia yangu nimewakaribisha kwa hiyo fundraising ya Algani Primary School. Ya mwisho mimi Algani Secondary School. Na ingine, unajua tunaelekea mwezi ya Ramadhani. Alafu mimi najua bana, najua nitawafanyisha kazi mingi, mumefunga, munitafutie kura, muhangaike, nasikia uchungu sana. Hata mimi nimeongea na serikali. Ndio huyu bwana PS amewaambia, tumeongea na PS Kelo Harsama. Hii wiki tutaanza tu kushukisha chakula ya watu wetu. Najua kuna ukame, kuweni na subra, kuweni na kidogo. Chakula ya watu nitashughulikia. Upande ya ng'ombe, kama kuna shida, kama kuna ukame, nitafanya venye Mohamed alifanya, nitabeba ng'ombe kutoka hapa tupeleke Tana River. Si ni sawa? Ni wakasi, si ni sawa? Na mjue mimi kama Mohamed, mimi si muongo. Kila kitu nimesema kwa kudra ya Mungu itafanyika inshallah. Mko na imani? Mtanijazia debe, mtanipea kura. Mimi nawaaminia Ruto, tuseme Bwana Ruto tutam. Ruto, Ruto. Na je mimi? Acheni bana watu wa Kina wewe. Mimi nimeshukuru na iko ya mwisho. Nimeomba kwa president haswa, nimeomba Sericho sub county hiyo operationaliziwe. Hiyo imebaki, lakini Kina sijaomba. Sasa nyinyi kwa kunipea mimi kura niingie UDA, kwani hatuwezi uliza vitu kama hizo? Si tutauliza haki yetu? Hii serikali kama jamii ya Borana tuko na haki na hatujapata kama wanakina. Kweli uongo? Bas nyinyi mkinipigia, tuko ndani ndani ndani. Kwa hiyo machache, msitishike, msikuwe na wasiwasi na msikose imani. Wiki ni tatu tu, tatu tu, tatu tu. Gara, shukrani sana, nimeshukuru wanakina, nawapenda sana na Mungu awajalie. Alafu juu ya hii mapenzi bila pesa, unajua ni kama mlikuwa mmeangalia Sericho. Sericho alitokea hivi, mimi nikadhani Kina mtaniangusha, kumbe mmetokea.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.